Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya Tuangazie mchezo unaofuata sasa 9 Februari, Simba Sports ndani ya dimba la CCM Kirumba. Azam wanaianza safari kumfuata Simba Sports. Mchezo tafsiri yake unaiona vipi kwenye michezo miwili nyuma ambayo imepita, Simba dhidi ya Azam na mchezo unaokwenda kuchezwa katika dimba la CCM Kirumba, wote wakiwa kwenye neutral ground?
Labda niseme tu hivi, kama mimi ningekuwa mtu wa Azam nisingepeleka timu Mwanza. Sababu nina hasira na Azam na wenyewe wanajua. Kwa ubora wa timu ya Simba na timu ya Azam nikiangalia, bora Azam wasingepeleka timu Mwanza. Haya bebe ya kwangu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu
Simba ni bora mno. Na CCM Kirumba pale ni nyumbani. Na pia ule uwanja ni mzuri tofauti na viwanja tulivyoenda. CCM Kirumba ina ufadhali, hatuwezi kulinganisha na Lake Tanganyika, hatuwezi kulinganisha na Ali Hassan Mwinyi. Sio, mnielewa? Ule uwanja ni wa nyumbani kwetu na Mwanza hatuna mashaka hata kidogo. Isipokuwa Azam ndio mwenye shida pale. Sijui kama ana mashabiki hata wanane wanafika.
anakifuata kiama.
Hakuna anafuata kiama kwa sababu ile jeuri yote, mdomo wote ule wa kutukana wa kufanyaje, tarehe 9 sisi tunakwenda kuwaonyesha wale kwamba sisi ni wakubwa kuliko nyinyi.
Mechi iliyoahirishwa ambayo ilikuwa inatakiwa ichezwe kama kumbukumbu zangu zipo sawa mwezi wa 11 ikaghairishwa na kusogezwa mbele, sasa imefika Februari 9. Ni kwamba walikuwa kuna maneno yanazungumzwa, wanaiacha Simba ijipange, kwamba kipindi kile Simba haikuwa katika ubora huu ambao imejipata hivi sasa. Ni sahihi kwenye maneno yaliyokuwa yakizungumzwa na kile ambacho kinaonekana hivi sasa?
Sio kweli. Sio kweli. Sisi Azam si sawa, ni sawa tu na Mashujaa.
Azam
Azam ni timu ndogo tu. Azam amefika lini kutaka kumtisha Simba? Simba ukiona kafungwa na Azam kajifunga mwenyewe, Simba mwenyewe kataka mwenyewe. Simba anaposema kusema kwamba anachukua pointi 3 anachukua. Hivi tuangalie zile kodi za Simba na za Azam na Simba, aliyefungwa mara nyingi nani? Au aliyefungwa magoli mengi kuzalishwa nani? Azam hajawahi kuchukua goli 4. Hizo anakwenda kukutana nazo tarehe 9 Ijumaa
ndani ya CCM Kirumba.
ndani ya CCM Kirumba.
Wana Mwanza watarajie.
Wewe nitafute rafiki yangu, tutazungumza sana Jumamosi au Jumatatu, lakini Azam kufa anakufa. Na hesabu zangu nilishabadili. Simba ni bingwa. Mechi mbili zilikuwa ndio kikwazo kwa Simba, mechi mbili zilikuwa zimebaki. Lake Tanganyika na hiyo ya nani.
Unanifanya nicheke kwa sababu ulikuwa unazionea ugumu mbio za ubingwa
Ndio nilikwambia na niko kwa 60 kwa 40.
kwa 40.
Nitabadili hesabu. Sasa nilishazibadili hesabu kulingana na jeshi niliyokuwa nalo, Simba ni bingwa.
Nafasi inaonekana
Iko wazi. Ya kwa timu ilivyo, kwa sababu kama tungekuwa tunacheza kesho kutwa na Yanga ungeniambia Yanga wasingeingiza timu.
na ndio watu unaowatamani zaidi kwenye ligi kuu.
Sasa unajua kuchukua pointi 3 kwa Yanga kunakuwa na raha sana. Ubingwa wako unakuwa mtamu mno. Bila kuchukua pointi 3 kwa Yanga ubingwa haunogi.
Imesalia miezi miwili ili mkutano.
Na tunakwenda wapi? Zanzibar tunakwenda wapi? Ah, yeye mwenyeji. Yeye ni mwenyeji.
Yeye mwenyeji.
Ah, yeye mwenyeji mechi ya kwake. Acha nipeleke kota la kotaka yeye. Mimi niko tayari. Mimi niko tayari.
Lipi unalo sasa la kuambia wana Mwanza ambao wanaisubiri burudani ya Simba Sports, wana Mwanza wanaosubiri Mzizima Dabi ndani ya jiji la Rock City?
Mimi niwashauri tu ndugu zangu pale Usukumani wakate tiketi kwa wingi kwenda kuangalia timu yao, kwenda kuipa support. Simba limeimarika, Simba ni nzuri, hakuna mashaka yote. Azam ni timu ndogo, tunaweza kushinda goli nyingi bila shaka yoyote yani.
Shukrani sana mzee.
Asante sana.